Hayo haikuwa kazi rahisi kwa wingi wa pesa. Kwanza upande ule wa TFF na upande wa Yanga pesa ni nyingi, na hiyo ni dhamira kwamba mko hapa kwa ajili kwanza ya huduma ya tasnia ya michezo, hasa mpira wa miguu na michezo mingine, lakini pia nina imani kwamba mnawapa faraja Watanzania walio wengi. Nitoe shukrani za dhati kwamba tunathamini mchango wenu na na imani mmethaminisha klabu ya Yanga mahali ambapo pana stahiki. Kama nilivyosema kaimu katibu mkuu, niwaambie tu kwamba tutatimiza yote ambayo yanahusiana nini na mkataba. Compliance ni jambo jema. Kwa hiyo tunaahidi tutajitahidi tutakapoweza, itakapotokea hatukufanya ndivyo tukumbushane. Lakini nawaahidi sisi kama uongozi tutajitahidi tunavyoweza tutimize makubaliano. Hakuna jambo jema kama kuheshimu makubaliano. Kwa hiyo kwa wanachama na wapenzi wa Yanga tuthamini sana masuala haya ambayo tunayafanya. Tutajaribu kutoa sehemu na sisi wenyewe ndani kwa ndani kupitia matawi, nini maana ya mkataba huu na nini wajibu wetu sisi kama nani, kama klabu. Klabu haijengwi na kamati ya utendaji tu na wadhamini. Klabu inajengwa na wanayanga wote. Ombi langu sasa kwa wanayanga kwamba tujitahidi sana kuthamini hilo ambalo limefanyika na Azam. Na thamani yetu sisi, shukrani ya wanayanga wote ni kwenda kununua vingamuzi vya nani? Vya Azam. Kwa hiyo nahimiza wanayanga wote, wapenzi na wanachama, kama na utaratibu na mpango wa kununua kingamuzi, basi kwanza anza na nani? Anza na Azam, kwa sababu bila Azam mambo mengi kwenye klabu yanakuwa yamekwama. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wanaipenda Yanga, watu wa matangazo, basi ni vyema siku ambazo tunacheza mechi wapeleke matangazo mengi wapi?